Liwe liwalo, lazima nifike, hata kama nitakuwa mwanaume peke yangu mpaka nifike. Bahati mzuri nimepata wanaume wenzangu, hata kama hao tu ndio wanapiga picha, lakini hakuna matatizo, mimi nashukuru. Na nimefika hapa, nimeona watu wengi kabisa. Nimeona mama zangu kutoka kila sehemu ya mkoa wa Magharibi wa zamani. Nimeona pia mama yangu wako hapa, mama mkwe yangu wako hapa. Nimeona sasa, unajua ameniuliza msichana wangu wako wapi? Nikasema hajakuja kwa sababu yeye ni mjamzito. Unajua akikuwa mjamzito roho inaweza amua ikatae, ukae tu nyumbani. Sasa leo roho yake amesema tu akae nyumbani, siku nyingine nitatembea na yeye. Mimi ningependa kusema hivi kwamba mila ya watu ya mkoa wa Magharibi ile ya zamani ndiye ilifanya wamama wa mkoa wa Magharibi wakakuwa wamama wenye bidii. Zamani ilikuwa ukitaka kuoa msichana mpaka mzee aende huko aangalie, akipata yeye ako kwa shamba ama anafanya kazi, inasemekana yule ni msichana ya bidii, sio msichana mvivu. Ndio wazee wanaamua huo msichana wamkubali kwa jamii. Na hiyo iliendelea, wamama wa mkoa wa Magharibi wakakuwa wenye bidii, hao ndio wenye kufanya biashara, hao ndio wenye kuuza mboga barabarani, hao ndio wenye kuuza nyanya, mpaka wamefanya ya kwamba uchumi wa mkoa ya Magharibi unaendeshwa na akina mama. Wazee wakaachwa nyuma, wakakuwa tu watu ya kunywa busaa, watu ya kunywa chang'aa na kupika siasa kwenye miji na masoko, lakini wamama ni wale wamama ambao wako na bidii. Leo hii mama akiwa na matatizo, jamii yote kwa jumla inaangamia. Mama akikuwa ndiyo mwenye mlevi kabisa, hiyo boma huwa inaangamia. Lakini baba akiwa mlevi, bora mama akuwe ya kanisa, mama akuwe soba, hiyo jamii itasonga mbele. Na ndiyo sababu hata Mwenyezi Mungu anajua, akaweka upendo kwa kina mama zaidi kuliko sisi wanaume. Ukikuwa na bibi yako, mimi wanaambia wazee wengi kwamba ukiwa na bibi yako, wenye wanakuwa wa kwanza kufunga virago na kwenda mbinguni ukawa na Mwenyezi Mungu, wanakuanga wa baba. Sababu Mungu alijua baba akienda, mama akibaki, atahangaika na watoto mpaka wasome wamalize. Lakini Mungu akiona akichukua mama, baba abaki, ataokota mama mwingine kwa barabara, akuja atese watoto na wasimalize pale mzuri. Na ndio sababu ukiwa duniani hapa, wamama wako na maisha marefu kuliko maisha yetu sisi wanaume, kwa sababu ya bidii yenu ambayo huwa mnafanya kila wakati. Na ndio nimesema mimi siku ya leo nimekuwa katika mkutano wa hafla ya kuchangisha pesa kwa wamama wa kule Vihiga. Nimekuwa na spika wetu Moses Wetangula na nikaomba ruhusa na akakubali, akanituma kwamba nikuje niwaambie salamu zake kwamba mahali yako anawatambua na yeye mjue mkipanga maneno yenu ako pamoja na nyinyi kwa shughuli za ile maneno ya kwenda mbele. Na nimekaa hapa nikasikia kwamba wamama wa Kakamega wako mbele, nikaambiwa wa Vihiga pia wanafuata, nikaambiwa wa Trans Nzoia pia wanafuata, alafu nikaambiwa na wamama wangu wa Bungoma hapa, ati nyinyi ndio mko nyuma. Nyinyi mnakuwa namna gani nyuma na nyinyi ndio mwenye kuzaa mimi bishop? Sasa kwa sababu ya hiyo, mimi nataka kuambia mama county kwamba upange hawa wamama kwa hii Mulembe Women ambayo iko hapa, mukae vizuri sawa sawa kabisa. Mimi kama kijana yenu Didmus Wekesa Barasa naenda kuwatafutia shilingi milioni 2 kwa wiki 2 mfanye biashara.